Karibu tena mpenzi mtazamaji, na asante kwa kuendelea kutizama kipindi unachokienzi cha Mkulima. Sabuni ni kiungo muhimu katika maisha, haswa katika usafi, si vyombo, nguo, sakafuni na pia kunawa mkono, haswa wakati huu wa janga la korona. Sabuni huwa ya unga, maji au kipande, zote zikiwa na rangi na harufu mbalimbali. Leo hii tutakujuza jinsi ya kutengeza sabuni ya maji, nayo huwa na matumizi mengi. Njoo kwenye maabara tuanze.
Mbele yetu kuna ingredients ambazo tunatumia wakati tunatengeneza sabuni. Lakini kwanza kabisa kuna vitu muhimu ambavyo wakati unatengeneza sabuni unapaswa kuwa navyo. Kwa mfano kuna weighing scale hii hapa yenye unatumia kupima hizi ingredient zote. Ya pili unapaswa kuwa na hii tunaita pH paper. pH paper ndio tunaangalia acidity ama alkalinity ya sabuni, kwa sababu kama sabuni yako pH yake itakuwa between 1 to 7 and below, inamaanisha is acidic. Ukitumia hiyo sabuni inamaanisha itakuchibua mikono, ama ikiwa above 8 it's alkaline, inamaanisha pia itakuwa na madhara kwa mikono ama pia mahali ambao unatumia kutumia hiyo sabuni, kama vile ukiosha gari inaweza dondoa ile rangi ya hiyo gari. Vile vile tuna gloves ambazo lazima uvae wakati unatengeneza sabuni. Hizi vitu ingredients ambazo unatumia, kuna ingredient ambao tunaita caustic soda. Hii hapa it's highly corrosive, kwa hivyo upaswi kuiguza na mikono yako bila gloves. Pia unavaa apron ama dust coat wakati unatengeneza sabuni. The recommended pH according to KEBS is between 7 and 9, but tunahimiza kuwa ikiwa neutral 7 is the best soap. Haitakuwa na madhara yoyote kwa mtu ama kwa service yenye unaosha nayo. Tutaweza kuidentify zile ingredient ambazo unahitaji wakati unatengeneza sabuni. Kitu ya kwanza ni kitu tunaita sulfonic acid ama ufacid. Ya pili tuna ungarol, ndio hii hapa. Kuna CD, kuna caustic soda, kuna industrial salt na kuna maji. Hizo ndi vitu ambazo zinatumiwa wakati unatengeneza sabuni. Vile vile they are in different proportions. Kitu ya kwanza unafanya, unapima ingredient zote depending na ile amount, kiwango ya sabuni ambayo unatengeneza. So kama for example unatengeneza lita 5 ya sabuni, kiwango ya sulfonic acid ni tofauti na ile utatumia lita 20 ama 100. Kwa mfano wakati unatengeneza lita 5 unahitaji sulfonic acid like 600 grams only kutengeneza sabuni. Lakini haimaanishi wakati unaenda kununua hizi ingredient unanunua exact amount ya 600. Maana lazima wakati utakuwa una balance ile sabuni inaweza pita kiwango ya, yani acid ikue mingi, kwa hivyo utahitaji another ingredient ya kuirudisha chini. Kwa hivyo wakati unaenda kununua hizi vitu huwezi enda ukanunua the exact amount. Hata kama ninajua kuwa ninatengeneza 5 liters, siwezi enda ni kwa duka ninunue 600 grams kwa mfano ya acid. Na nikoroge ichanganyike na ile ingine yote nimeweka kwa hiyo ndoo. Nitaongezea hii caustic kidogo kidogo nikikoroga. Kuna ile karatasi tulisema ambayo inaitwa pH paper, ndio nitaanza kuitumia sasa kidogo. Unakoroga. Unararua hii karatasi, just a very small piece, like this, This one. Unaweka hivi kama bado umeishikilia, unaona?
Ukiangalia hivi, ukiangalia kuna chart iko hapa, unaangalia unaona iko 1. Ikiwa 1 inamaanisha sabuni yako is very acidic. Tutaongezea kwa sabuni. Tutaongeza tu kidogo hivyo, tukoroge. So you must ensure everything is very clean. Eh?
Leo hii nimejifunza jambo geni kuhusu kikaratasi hiki cha pH. Najua wewe kama mimi hutengeza sabuni pale nyumbani bila kuangalia kama iko sawa upande wa kiafya na mahala unaponuia kutumia. Hakikisha kwamba sabuni yako haikuchubui mikono wala kudhuru nguo, sakafu, gari au vyombo wakati unapoosha au kujujua rangi. Kwa sababu unatumia kemikali kutengeza, hakikisha umevaa magwanda kamili ya kazi. Wacha tupate vidokezo kabla ya kutia kikomo.